Ujumbe huu ni mkubwa, unakwenda mbali.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
mabadiliko na uwazi.
Hatua.
Waheshimiwa viongozi wenzangu wa vyama vya upinzani, wanachama wetu na wagombea wetu, mjumuiko wetu leo hii ulikuwa ni kwamba kwa mujibu wa taratibu za uchaguzi tulikubaliana toka jana na mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya uchaguzi ya wilaya yetu ya Ubungo kwamba tuweze kurudi leo kupata mwendelezo wa wagombea wetu kupata barua zao za uthibitisho ili tuweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Zoezi hili lilianza jana, lakini sisi tulitumia busara baada ya maombi yao ya kuonekana muda umekwenda na wameishiwa wino, wakatuomba zoezi hili tuje kumalizia leo. Jana tulipata barua chache za wagombea wetu. Ahadi ilikuwa ni leo saa 3:30 asubuhi. Hebu niangalieni saa wenzangu hapo, inakaribia kwenye saa 9 hii. Toka saa 2 watu wako hapa, ofisi za mkuu wa wilaya hazijafunguliwa na wala mwenyekiti wa kamati ya rufaa hatujamuona. Kwa maana ya kwamba jana walitudanganya viongozi na wagombea wetu kwamba leo tuweze kuja kwa ajili ya zoezi hilo. Sasa basi, bado tunaiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kupitia kamati yao ya rufaa, waziri wa TAMISEMI ambaye yeye alitoa tamko ya kuruhusu wagombea wetu waweze kurudishwa, hasa wale ambao fomu zao zinaonyesha eneo la ujasiriamali. Sasa hilo halijatekelezwa kwa 100%. Kwa hiyo tunaitaka Tume ya Uchaguzi, tunamtaka waziri wa TAMISEMI waweze kuhakikisha wanatupa barua zetu za wagombea wetu ili waweze kurudishwa, tuweze kuanza zoezi la ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye mitaa yetu ya kata na mitaa kwenye jimbo letu la Ubungo na jimbo la Kibamba kwa ujumla wake. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba sisi bado tutaendelea kuwa hapa ili kuhakikisha kwamba haki yetu inapatikana, kwa sababu tuko wengi. Mimi nitayazungumza yale ambayo mimi nimeacha, wenzangu wa vyama vingine watayajazia ili, lakini lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanarudishwa kwenye kinyang'anyiro. Asanteni sana. Kwa jina ni Dustin Ernest, katibu wa ACT Wazalendo, jimbo la Ubungo.
Asante sana. Pia tuna kiongozi wa chama cha wananchi CUF. Karibu kiongozi, ujitambulishe na uzungumze yale ambayo yaliyo mbele yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Hassan Kimbwele, natokea CUF. Ninachotaka kumwambia Waziri Mchengerwa, yeye ndo mwenye dhamana wa zoezi hili. Makubaliano tushakubaliana kwamba wagombea wetu wote wakabidhiwe na nyaraka zao waende wakashiriki zoezi la uchaguzi. Uchaguzi uko wazi kwa wananchi, kila mwananchi ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa kama mnaona kwamba vyama vya upinzani havina haki katika nchi hii, futeni vyama vyetu, bora mbakie na CCM yenu, kwa sababu tutakuruhusu tumetoka. Msitake kuturudisha tulipotoka zamani.
Tuogopa.
Mambo ya kupigana risasi na mabomu tushachoka nayo, hatuhitaji kabisa. Tunahitaji haki itendeke. Wagombea wetu wote wakabidhiwe nyaraka zao wakashiriki uchaguzi. Hatubembelezani. Hii ni haki yetu, ni haki ya msingi. Hatuombi, hatuwaombi. Kwa hiyo tunaomba zoezi hili lifanyiwe kazi. Dasi anatusumbua sisi watu wazima, tena wengine ni baba zake, anatusumbua. Tunakuja hapa saa 3 hakuna majibu yoyote. Sasa sisi tunasema Mchengerwa haupokei simu zetu. Sisi ni Watanzania kama jinsi ulivyokuwa wewe Mtanzania. Hatubembelezani, tunahitaji haki zetu zitendeke. Waandishi wa habari, sisi tuliofika hapa wote ni Watanzania na tumekuja kudai haki zetu. Hatukuja kumwomba mtu, tumepata haki zetu. Sasa wanapotaka kuturudisha hatuhitaji. Watanzania ni watu wa amani. CCM na serikali yao wanataka kupoteza amani, hatuko tayari kwa hiyo. Tunaomba haki zitendeke. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Kama tulivyomsikia kiongozi wa CUF amesisitiza mambo ya msingi na nafikiri ujumbe umefika. Basi kwa kumalizia, nimkaribishe kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yeye atasema machache kabla ya kumkaribisha mwenyekiti wetu wa mkoa ndugu yetu Amos Mazuka. Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Asante. Peoples. Peoples. No hate. No fear. No fear. No hate. Tupo imara. Tupo imara. Tupo imara. Tupo tayari kwa mapambano. Tupo tayari. Sasa mimi ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Ubungo kichama, lakini kiserikali ni wilaya. Tumekuja hapa pamoja na wanachama wa Chadema, tuko na viongozi wa mikoa, tupo pamoja na vyama vingine vya siasa ikiwepo ACT Wazalendo pamoja na CUF, kwa sababu moja tu, kuhakikisha kwamba wagombea wetu ambao wameenguliwa kinyemela wanarejeshwa katika mchakato wa kiuchaguzi. Peoples. Power. Peoples. Power. Na ukiangalia makosa mengi, pamoja na kwamba kuna visababu vingi, lakini ukiangalia visababu vingi ambavyo wasimamizi wa uchaguzi wameengua ni sababu ya ujasiriamali. Peoples. Power. Tafsiri yake ni nini? Wanasema ujasiriamali sio kazi. Tafsiri yake ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inadhani kwamba wajasiriamali, kwa maana ya kwamba walima mchicha, wauza mitumba, mama ntilie, bodaboda, dereva bajaji hawastahili kuwa viongozi. Peoples. Power. Peoples. Power. Kwamba wanadhani kiongozi ni mtu fulani ambaye amevaa suti, labda anaendesha gari zuri, anapulizwa na AC. Lakini sisi wajasiriamali pamoja na makundi mengine hatuna haki ya kuwa viongozi. Peoples. Peoples. Hii ina maana gani? Hii tafsiri yake ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendeleza ubaguzi, inaendeleza uminyaji wa haki pamoja na mambo mengine. Sasa ninataka kutoa rai kwa vijana wa mkoa wa Ubungo pamoja na maeneo ya jirani. Tusikubali, ni lazima tudai haki. Haki inapiganiwa, haki haiombwi. Peoples. Peoples. Haki inapiganiwa, haki haiombwi. Tutapambana usiku, mchana na jioni kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanarejeshwa katika mchakato wa uchaguzi, vinginevyo kutakuwa hakuna uchaguzi. Peoples. Uchaguzi hautafanyika. Sisi kama vijana wa Ubungo, huo ndio msimamo wetu. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa ili aweze kuendelea na mambo mengine. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Wakamanda Peoples. Power. Peoples. Power. No hate.
No fear.
No fear.
No hate.
Hakuna uoga.
Hakuna chuki.
Hakuna chuki.
Hakuna uoga.
Haki.
Sawa.
Haki.
Sawa.
ACT Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
Asanteni sana kwa nguvu mlizonazo tangia asubuhi mko hapa, hamjanywa chai, hamjala chakula cha mchana, lakini mnaonekana wenye nguvu zaidi. Na niseme tu kwamba haki huinua taifa.
Ndio.
Na ndio maana tuko hapa kuweza kupigania haki, kwa sababu haki ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kimsingi ni kwamba Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, ulisema watu waweze kurejeshwa wale wote ambao waliandika ujasiriamali na wote wenye makosa madogo madogo, na ukatoa maelekezo kwa wasaidizi wako kwamba wahakikishe zoezi linaenda vizuri. Wilaya ya Ubungo vyama vilikuwepo hapa jana, baadhi ya barua zilitoka, lakini nyingi hazikutoka, na ukadasi wa Ubungo akasema leo siku ya Jumapili saa 3 asubuhi atakuwepo hapa ofisini, lakini mpaka tunapozungumza sasa hivi saa 9 kasoro 5 ofisi iko wazi, ndio imefungwa, geti limefungwa, mvua imenyesha hapa, wananchi walipa kodi wamezuiliwa hata kuingia tu kuweza kukaa kwenye tenti ndani ya ofisi ya umma. Hayo ni haki kweli jamani?
Sio haki.
Hiyo ni haki jamani?
Sio haki.
Kwa hiyo ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunapambana dhidi ya udhalimu. Siku zote duniani kuna vita mbili, vita ya ubaya na vita ya wema. Ukiuruhusu ubaya bila kupambana nao, ubaya unafanya nini? Unakuwa. Lakini wema ukitamalaki, ubaya unafanya nini? Tuko hapa kupigania wema. Tuko hapa kupambana. Jiulizeni ndugu zangu, tangia asubuhi mko hapa, mmeacha shughuli zenu ili mje mfanye kazi, lakini ofisi imefungwa. Masaa mangapi yamepotea?
Mengi.
Mheshimiwa Rais anasema kwamba anatumia 4R, si ndio? Hizi ndio 4R hizi za kufika kwenye ofisi ya umma.
Hamna.
Sisi ndio mabosi wa nchi, kwa sababu wananchi sisi ndio mabosi.
Ndio.
Lakini wanazuiliwa hata kuingia ofisini tu, kukaa hata nje pale. Watu wamenyeshewa mvua hapa, lakini kwa ungangali wananchi wana morale, na kwa sababu wameichoka CCM wamesema tuondoke hapa hata kama kuna mvua. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba CCM imeshapoteza mwelekeo na sasa wanatumia tu mabavu kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kubaki, lakini uhalali wameshapoteza. Wameshapoteza uhalali wote. Kwa hiyo sisi watu wa Chadema, watu wa CUF, watu wa ACT Wazalendo hatutakoma kuidai haki yetu.
Mpaka hapo kila mgombea atakapopata barua yake. Au mnasemaje jamani? Kwa maana hiyo kesho siku ya Jumatatu saa 1 kamili asubuhi tuko hapa tena. Na ofisi kesho, natumaini kwamba ni siku ya kazi, ofisi itakuwa wazi, tutakuwepo hapa na tutazidi kuipigania haki yetu mpaka hapo tutakapofanya nini? Haki haiombwi, haki inafanya nini?
Inadaiwa.
Na niwaambieni tu, haki ya kugombea ni haki ya kikatiba.
Ndio.
Imeandikwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Rais Samia aliweza kupata urais kwa sababu ya nini? Ya katiba. Sasa anapaswa kuiheshimu kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa miongozo na sheria.
katiba,
Sheria ndio kila kitu. Sasa imekuwa chaos kabisa namna hii. Kila mtu anajiendea kivyake. Tumepiga simu hazipokelewi. Simu zingine zimezimwa. Kwa hiyo tulishukuru jeshi la polisi walau kwa kushiriki na sisi hapa. Wamekuja wametulinda, si ndio? Tunashukuru kwa weledi wao waliouonyesha siku ya leo. Wamekuja hapa mapema kabisa OCD. Huo ndio maana ya kuwa polisi, si ndio? Hakuna mtu yeyote aliyeguswa. Sisi tupo hapa tunahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa ndugu zangu ni Peoples. Peoples. ACT Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
Haki. Haki. Kwa ndugu zangu, mimi niwashukuru sana sana. Tuendako tuwahamasishe wenzetu kuhakikisha kwamba kesho asubuhi saa 1 tuko hapa ili mpaka haki ya kila mmoja wetu itakapopatikana.
Mwenyekiti, kesho tena
tulale hapa hapa.
Sana
sana. Yaani hapa
tunalala hapa.
Yaani hatuondoki. Tunalala hapa. Hapa hatuondoki. Asubuhi wanafungua mageti wanatukuta hapa. Hatuondoki. Hakuna anayeondoka. Tunadai haki yetu hapa mpaka asubuhi wanafungua mageti, sisi tuko hapa.
Tunachoomba
Hapa haondoki mtu.
Kwa hiyo tunataka
hatuondoki.